Waache unafiki, wamwache dogo afanye kazi. Huu ni muda wake, bado sana, kama walivyoongea wenyewe. So wamesema mjomba mchumari kaenda kuchumba ng'ombe. Sasa wale ng'ombe wale ndo hao hapa. Zile kafara zile ndo hizi hapa. Sisi tunaishi kwa makafara, sio kumuua mtu. Yaani tunaomba kwa mababu zetu na wazee wetu watubariki tuje mjini hapa tuje kupambana na pesa, sio mdomo. Na
Manager, kuna mstari anakuambia kwamba simba akimuona tembo anachimba. Harmonize anakuambia hivyo. Simba akimuona tembo anachimba. Alafu kuna mstari mwingine anakuambia chui kawa paka. Chui anaingilia ugomvi usiomuhusu. Sasa yule sio chui, ni paka. Haya maneno bwana ni maneno tata. Wanakuambia hiyo ni mistari ambayo mmoja Simba akimuona tembo anachimba, huo kamponda Diamond. Na hiyo chui kawa paka, huo kamsema Rayvanny anaingilia bifu lisilomuhusu. Ndugu yangu. Manager, hii tunaizungumziaje ndugu yangu?
Hayo ni maono yao. Nimeshakwambia sisi tunatengeneza mziki mzuri. Wao kazi yao ni kuudisi ule mziki mzuri na kuusupport ule mziki mzuri. Kwa hiyo sasa kazi tunawaachia wao. Sawa. Sijui Simba, sijui Simba, sijui amemkimbia tembo. Sasa kwani hebu tuachane na haya maneno. Kwani hata kwenye mbuga za wanyama pale tembo akisema kuna mtu anakaa? Yaani kuanzia huyo chui, sijui paka, sijui nani, sijui simba. Hebu tuachane na hichi. Tukifika kule kati kule, yule tembo au kwenye movie au kwenye video, yule tembo yule pale. Tembo ana rafiki na mtu. Kwa hiyo lazima achimbe. Kwa hiyo ni mstari. Ila sasa wao kutokana na akili zao mbovu za kuwaza na mawazo yao mpotofu hawatumii dingano, au sio bana? Ndio wanawaza kama dogo amempa mipasho. Au sio bana? Mipasho gani? Kwa hiyo teacher nayo mipasho. Anajikosha nayo mipasho. Sasa ndio maana yake. Mbona huko walikuongea mipasho unakuja kuongea leo mipasho kwa sababu albamu? Waache kuongea bana wewe bana.
Mmoja kati ya kitu ambacho kina make headline pia ni Harmonize. Kuna tuzo ambazo wapo wasanii wengi kwenye nomination, lakini watu wanazungumzia kwamba kwa nini Harmonize hayupo kwenye hizo tuzo ikiwa ni msanii ambaye amefanya vizuri sana mwaka huu 2021, mwaka 2022, mwaka 2020, 2021 ni miaka ambayo Harmonize amefanya vizuri sana, lakini kwa nini Harmonize hayupo? Wapo wasanii wengine, msanii ambaye juzi katambulishwa hata miezi miwili hajafikisha wa Rayvanny anaitwa Mac Voice, sasa hivi yupo, Harmonize hayupo, wala Ibra ambaye amefanya vizuri sana sasa hivi hayupo. Hizi tuzo kwa nini wapo wasanii wengine lakini hao hawapo? Watu wanazungumza sana hili swala. Ndugu yangu Mtudu Davulie, kuna figisu figisu hapa kwenye tuzo hadi ama vipi ndugu yangu? Mac Voice wa juzi yupo, Harmonize hayupo kwenye tuzo.
Sasa ndio nikuuliza wewe. Huyo msanii wako unanitajia hapa yupo. Si ndio? Tusimchukue Harmonize. Tumfanye Ibra, hayupo. Sasa kuna sababu gani ya kuendeleza story hapa? Narudi pale pale. Lo mbaya. Au sio? Sio unaelewa?
Nakuelewa.
Kwani sasa alichaguliwa kwenda huko nini kwenye tuzo ya nani aliyechukua bana? Alipata? Wewe unajua kwa nini alienda? Kwa hiyo kwanza mziki au mafanikio, kitu chochote chenye mafanikio sio tuzo. Kwani mafanikio cha kwanza jihakikishie unaishi vipi na maisha yako yanaendaje. Sawa? Kama tuzo, kwani Diamond mara mwisho alichukua tuzo 6 bila moja salimpa Wema Sepetu. Wema Sepetu tuzo alitoa wapi? Salinunua tu akampa. Na si tuzo. Au sio? Okay. Davido mpaka leo hii hajatiwa kwenye kipengele chochote kile. Mpaka ile ya mwisho ya Diamond. Yupo Davido? Kwa hiyo hata kwenye Davido ni msanii mbovu. Alafu Diamond msanii mzuri, si ndio? Bana sasa ameenda amechukua nini MTV nini amechukua nini amechukua nini amechukua kila kitu. Unataka kuniambia P Square bado ni msanii mdogo au mbovu? Au Wizkid mbovu. Si ndio? Muziki unapanda kwenye vipengele, sio kupanga wewe. Umeelewa? Sasa waache wapange. Sisi tunasumbua huku huku. Wao waache wapange, wapangane pangana, lakini kwa nini wao wanapangana na wanajiona wao wako vizuri? Kwa nini bado wanatusumbua? Si hatupo kwenye tuzo? Kelele za album. Mara ya mwisho umeongea kwamba hadi msanii wa Rayvanny kaenda kugombania tuzo. Kwani Rayvanny msanii?
Ana msanii wake.
Anaitwaje?
Mac Voice.
Mike Voice. Sisi hatari sana. Kwa hiyo Swala la Diamond kurudi ikiwa Harmonize yuko kule, ndio maana nikakwambia kila mmoja ana shughuli zake na kila mmoja na mipango yake. Dogo kaenda kitambo, na yeye brother kaenda, karudi. Karudi kwa njia ipi? Karudi kwa sababu gani? Au karudi kwa sababu ya kuja kuharibu albamu? Hujajua. Lakini ndio hivyo yani, amerudi kimpango wake na maendeleo yake.
Kwani inawezekana akawa karudi kwa ajili ya kuiua albamu ya Harmonize?
Sasa unajua upande wa pili kila siku unalala unaamka unamuota nani? Unamuoza nani? Sio unamuoza Konde Boy? Au unafikiria wanalala usingizi wale? Wanaamka wale? Hawapati usingizi kuanzia wao mpaka machawa.
Kwa hiyo nataka Harmonize apotee kabisa.
Hebu jiulize, albamu watu wametoa, mhusika mwenyewe yuko wapi? Ndio ujue sisi tunafanya vitu tofauti kila kukicha. Sawa? Tumetoa albamu, Konde Boy hayupo. Akirudi itakuwaje? Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo tunajielewa na kutambua thamani ya mziki ni nini. Sisi hatuimbiimbi tu, sijui panua chomeka, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sisi tunathaminisha mziki. Kipindi hichi mziki unahitaji nini? Kipindi hichi watu wazima wanahitaji nini?
Kwani nani ambaye anaimbaga zile panua chomeka? Nani yule?
Si upande wa pili. Au nyimbo zao sijui. Wewe ni nyimbo ya Zuchu juzi hapa. Anatukana tukana matusi kibao, hata nyimbo kuangana mwanao huwezi kuangalia. Sasa ile nyimbo utakunyamba ile nyimbo. Alafu unajifanya wao wanajua sana. Wapambane na kuumiza kichwa kutunga nyimbo ambazo zitakaa kichwani mwetu muda mwingi. Sio unaimba nyimbo wiki mbili zimepotea, mwezi mmoja zimepitia. Au sio bana, unafanya nini? Unaimba nini? Alafu mnasema ni brand yenu kubwa. Brand iko wapi kubwa? Ina maono gani? Ina mashiko gani? Mnatengeneza kitu gani? Mnasaidia kitu gani? Mnahamasisha nini vijana wenzetu? Kwa sababu kila siku wao wanahamasisha ugomvi tu, kuhamasisha kuwaua wasanii wengine ili wao waendelee kuwepo. Iko kitu ambacho hakipo. Sawa? Ndio maana dogo kachomoka, kaja kusimamia fursa na fursa ameipata, anatoboa. Watapiga kelele, mtafanya nini? Sio albamu mbovu, sijui nini, sijui nini. Yaani hiyo inaitwa, au sio bana? Utulie. Kama muda wako ukishafika, hata sisi watu wazima sisi, ukishaitwa faza au babu, muda wako umeisha, usitaki kuingilia vitu vingine. Nimetoka kumwambia Khadija Kopa hapa, aachane na mambo ya vijana. Haya ni mambo ya vijana. Kipindi chake anaimba muziki tulikuwa tunamsupport, yani tunamsupport hadi sisi. Hadi hawa sasa hivi wanaoponda walikuwa wanamsupport yeye. Leo unakaa unaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, eti albamu ya Alikiba mzuri, ya Harmonize mbaya. Kwa nini usiseme albamu ya Harmonize mbaya? Kwa nini unamsema Kiba?
Lakini sasa ndio sikaona yes, maoni yake kutoka maoni mwake kaona albamu ya Alikiba ni nzuri kuliko ya Harmonize.
Lini huyu alishamsupport Kiba? Lini? Kama sio unafiki tunaombea. Vipi mbaya tu. Alafu na mtu mzima naye anakuja kwenye mambo ya mbaya mbaya. Aachane na mambo ya vijana. Sawa?
Kwani meneja Dingano, wewe kwa upande wako ulivyoziona albamu ya Alikiba na Harmonize, wewe umezionaje hizo albamu mbili?
Bora. Bora sana.
Ipi ambayo imemzidi mwenzie?
Sasa hapo ukiniambia ipi umemzidi mwenzake, utakuwa unanikosea. Kwa sababu Alikiba atabaki kuwa Alikiba, Harmonize atabaki kuwa Harmonize. Sawa? Na uwezo kumweka daraja moja Alikiba na Harmonize. Usitaki kunilumbanisha katika hawa watu. Sawa? Kumbuka Alikiba ni msanii mkubwa. Tena mkubwa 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 kuliko hata yule mzungumzia hapa. Sijui unanielewa vizuri.
Kuliko nani? Diamond.
Kuliko Diamond wala Harmonize wala wasanii wote hapa Tanzania. Wote ni wadogo kwa Mjomba K. Sawa. Ni msanii mwenye ubunifu, ni msanii ambaye anafanya kazi kutumia akili, ni msanii ambaye anafanya kazi hatumii kiki wala vijembe wala nini na vitu vyake vinaenda. Sawa. Na ni msanii ambaye hameaso muda mwingi sana mpaka sasa hivi kwenye game. Na mpaka kesho akitoa nyimbo kama underground tu. Sasa unataka kunisema, unataka kunifanishia vipi huyu Alikiba na hawa? Hapa tunamzungumzia Mjomba Mchumari na Diamond. Hao ndio tunawazungumzia hapa. Tusimuingize kwenye ile sakata ile Alikiba. Alikiba tumwache kwanza pembeni. Tupo kwenye hawa watu ambao
Yes, ametoa albamu hivi karibuni.
sawa.
Lazima watu wazilinganishe albamu mbili ambazo zimetoka hivi karibuni.
Nimekuambia ni kweli. Lakini kama mtu anataka kulinganisha albamu ya Diamond, no, albamu ya Harmonize na Alikiba, kwanza hapo unakuwa unamkosea Harmonize na hapo unakuwa unamkosea Alikiba. Sawa? Tubakishieni huku huku kwenye hawa watu wenye chafu ya moyo na chafu ya maono na kuharibia watu maisha yao. Sijui unanielewa? Ya, tunasubiri albamu yao.
Wasafi wanaharibia watu maisha.
Vibaya mno, wasanii wengi wanaoharibia. Wengi mno, tusitaki kuongea vingi tu hapa. Lakini kuna wasanii wengi.
Lakini nasikia hayupo tena.
Sijui unanielewa, sijui. Sitaki kuzungumza vingi. Kuna vitu hapa katikati ninavifanyia kazi. Tutatafutana. Hiyo siku ndio nitaweka wazi kila kitu.
Kila kitu kitakuwa wazi.
Kila kitu kitakuwa wazi kuanzia wao mpaka wahusika mpaka wanaowafanyia. Sio fair. Huu ni mziki. Mziki hawajaanza wao, hajaanza Alikiba, hajaanza Harmonize, hajaanza Diamond. Mziki umeanza toka kipindi hicho kwa mababu zetu na mababu zetu. Wameimba mziki. Na wapo wengine mpaka sasa hivi.
Na sidhani kama wazee wanaweza kumponda Alikiba au Harmonize au Diamond. Wote ni wasanii wazuri. Wote kila mmoja anapambania fursa yake. Sasa wewe nani wa kujifanya wewe Mungu mharibie mwenzio? Wewe nani kila siku unamponda mwenzako? Nani wewe unaajiri watu, unaharibu mishahara na pesa ndefu, unaacha kupeleka watoto yatima huko na hospitali, watu wana vilema huko, moyo hawana. Unaenda kumpa mpuzi mmoja amharibie mtu maisha. Inakuja kilini?
Watu wamepewa hela, albamu ipotezwe.
Watu wamenunua ma PC hadi masimu.
Albamu ipotezwe.
Bado sana wameongea wenyewe, lakini
Watu wanasema haisikiki kweli sasa hivi imepotea.
nani kakwambia? Nani kakwambia? Wao wanatumia nguvu kubwa. Sisi tunatumia maombi na nguvu za Allah. Nani atashinda? Wao wanatumia nguvu kubwa ya shetani. Sisi tunatumia nguvu kubwa kumwomba Mungu na atafeli. Na kama kufeli tumisha feli long time. Sio leo hii. Naona kama wanatupandisha chati tu. Kadri siku wanavyozungumza na sisi ndo tunapenda kwanza wazungumza huo upuuzi wao ambao wanaamini wao kama wao. Ila sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, Allah, na albamu itapenya na inapenya kama kawaida. Ngoma zote ziko on. Na toka ilivyotoka albamu wanagombana wao tu. Sasa kama kweli mwanaume atoe albamu, si mbovu, atoe albamu wiki. Asisubiri miezi miwili mbele. Sawa? Atoe hapa hapa. Atoe sasa hivi, na akisubiri miezi miwili mbele kuna jiwe lingine tunaweza tukalitoa.
Album nyingine.
Atoe hapa hapa. Albamu yetu si mbovu. Albamu ya Konde si mbovu. Atoe ya kwake muda huu kama ata survive. Kwa nini anavitoa vijimbo vijimbo vya maana mwambia huyu imba hivi imba, atoe yeye. Huu sio muda wa kupigana kelele. Alikiba ametoa albamu. Harmonize katoa albamu. Na wewe toa albamu. Soko ndio tutaongea. Sio mtandao, sio kelele. Wanatupotezea muda. Kama wao kweli wanaamini kabisa kwamba album mbovu kama unavyoongea. Sawa, kwa nguvu za Allah wao wanasema mbovu. Watoe ya kwao.
Labda watu watakuwa wamesikia zile singeli zile mule ndani, ndio kusema inakuwaje sasa Harmonize katokea singeli, album international tutokea vinyimbo vya kisingeli singeli, hata tuelewi.
Wewe umeshasikiliza albamu ya Bana Boy? Ushasikiliza album ya Bana? Ushasikiliza zile ngoma zake zote mle ndani? Maana albamu kila nyimbo iwe na tofauti na nyimbo ya kwanza. Maana albamu kila nyimbo ina ala zake, ina key zake, ina mandhari yake, ina mazungumzo yake, ina kila kitu cha kwake. Sawa? Kwa hiyo mimi utakuta singeli. Singeli si ndio na bang? Au mpaka wao nao sasa mbona ningeimba singeli? Ukiimba piano, mapiano si na bang. Na wao si mpaka wameingia kwa teacher, kwa the boy. Au si ndio wao? Tukiimba reggae, au sio? Tukiimba taarabu, tukiimba sijui afro nini sijui hip hop, R&B, dance, hizo ndio nyimbo ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye album kwa sababu kuna utofauti wa kila aina ya ladha. Sasa nyimbo ya kwanza chomoa, nyimbo ya pili tena ingiza, nyimbo ya tatu tena panua. Sasa album matatizo. Albamu ni kusikiliza kitu tofauti tofauti, ndio maana albamu. Yaani albamu kama siku ya sikukuu unakula vitu vizuri, unakuwa mtu tofauti kabisa, au kama umezaliwa leo, kama siku unaoa, ndio album. Watasubiri sana. Na hapa tumetoa albamu tuko mzigoni huko. Tukirudi hapa bado watafurahi.
Kuna show nzito nasikia Harmonize kapanga kuifanya uwanja wa Uhuru pale, uwanja wa Taifa pale.
Mara nyingi hatupost. Hata tuko huko mbele huko. Hatupost wakati kuna chafu kibao zinakuja. Lakini
Lakini hii kaposti show moja ya kibabe ya mapokezi, yani anakuja kuinania album sasa, anakuja kuitangaza rasmi.
wewe si umezungumzia show? Sasa show kwa Harmonize kitu cha ajabu. Kama unakumbuka Afrika Mashariki ilinama pale Taifa siku ya wananchi. Unakumbuka dogo alisubutu kufanya nini? Toka uanze muziki unavyofahamu wewe Afrika Mashariki kuna binadamu alisubutu kufanya vitu vya hatari kama vile? Watu waache. Huu muda wetu. Sawa? Lile jeshi. Ukisikia jeshi, tena bora ukisikia polisi, lakini sio jeshi la wananchi, jeshi la kulinda nchi. Unajua ndani yake kuna vitu vingi muhimu. Maana yake kuna siri, kuna vitu vizuri, kuna nini, kuna nini, yani amejikamilisha, ndio maana ameitwa vile. Maana yake yule hana kila sababu ya kila kitu. Ila wajomba wakubali tu. Inafika kipindi mpaka zinapigwa simu radio tofauti tofauti. Si habari tunazo.
Msipige nyimbo za Konde.
Kitu ambacho hakiwezekani. Sasa teacher anamwambiaje DJ asipige? Ataonekana kama kweli DJ asipige teacher. Kwa sababu ukigonga teacher ndio watu wanaselebuka, watu wanamwagika. Wajua kabisa DJ fulani anafanya vitu vya ajabu.
Kwa hiyo ma DJ unapigiwa simu kabisa kwamba nyimbo za Harmonize.
Anawaambia huo muda umeisha sasa hivi, kuna muda wa kusapotiana, anagonga ngoma. Umeona sisi tunapenda penda interview. Kwa hiyo ndio umeshaona anapenda penda interview. Tunaepusha vitu vingi, Tuna mengi. Sasa nyinyi waandishi mnapenda kudukua dukua. Sasa hivi uduku uduku tutawapa siku ikifika. Akijichanganya tu. Yaani akijichanganya tu. Na sisi ndo tunamchanganya habari zaidi.
Nani Diamond
Sijui ni nani. Alimwambia mwenzake Teja kule Dubai.
Alimwambia uzie teja.
Alimwambia darasa Teja.
Darasa teja.
Sasa wewe vipi babu? Kwani darasa alipost? Kwa kuna msanii mmoja hivi na hivi na hivi na hivi, lakini aliniambia msanii mmoja kutoka kwao. Sasa yale maisha tunaharibiana hela. Yule Teja. Yule Teja tunamtaka yule msanii aliyeimba maisha na muziki. Teja.
Ndio teja yule si kupiga.
Kwa hiyo kuna vitu kibao vinafanyika, lakini tuko kimya kwa sababu kila mmoja anafanya maisha yake. Haya mambo mengine tunamwachia Mungu. Sawa. Kwa hiyo wasizungumze kuhusu albamu. Sawa. Kama kweli wao wanasema albamu ya Konde Boy mbovu, watoe ya kwao. Sio katoa Kiba. Wameponda, wengine wamemnani au sio bwana? Lakini Kiba mwana anaongea, albamu inapenya. Harmonize naye katoa ngoma. Wanaongea, msiongee, lakini mwisho wa siku lazima udance. Utaongea nje tu hapo kwenye ushindani. Lakini ukiweka earphone yako hapo kwenye bajaji, lazima usikike. Utaua chitu kwamba hivi tuchabishana pale ndio hichi twa. Umeshatupa hela sisi. Wewe kama hutaki usituzungumzie sisi, usitufungue fungue, maana yake ukitufungua sisi sio unatupa hela. Au ukienda Instagram ukifanya pap, ukienda kwenye gang ukifanya pap nini? Twitter pap nini? FB pap nini? Kila kitu mkwanja. Sasa wewe unapiga kelele hata nyumba unapiga kelele hata sehemu ya kulala unapiga kelele hata usafiri wa kutembelea unapiga kelele hata mswaki hujui. Au sio bana? Alafu unakuja kupigana kelele na watu ambao wanaendesha maisha ya watu. Konde anaendesha maisha ya watu wengi. Mtoto mdogo lakini amesubutu kufanya hivyo. Sasa wanatakiwa watulie. Tena watulie sana. Baadaye nitampigia hichi baba, nataka nimuelekeze kitu kimoja hivi. Nataka mtafute mtu mmoja akae kwanza official amwagike. Kuna kitu kimoja akijui. Tamtafuta.
Baba kuna vingi havijui.
Kimoja tu. We, hichi baba kuna vingi havijui kwa Konde Gang. Yule anaujua dunia hayo wa Konde Gang.
Kwa kuna kitu anatakiwa umueleze afunguke.
Ni mchana na atanitafuta. Nataka nimwambie.
Kwa hiyo kama H Baba anasikia hapa atakuwa ajue kama anatafutwa na manager Dingano.
Uta VIP hapa exact Baba Shop Kigamboni, ukivuka tu. Tamwambia bro kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu kavifanyia kazi. Kwa sababu na sisi tushachoka. Au sio? Ndio maana Chibaba anakuambia inafika kipindi mnatakiwa mkubali, sio mpige kelele. Au sio? Sio maana dogo hapa amemfanyia jambo. Amemfanyia Diamond. Harmonize kamfanya nini?
Amemfollow bwana. Instagram.
Kila mmoja afanye cha muda umeshafika, ndio maana yake. Yaani muda umeshafika. Ukipita kushoto watu wanapita kulia. Ukipita kulia pita kushoto. Maisha tumemalizia hapo. Kwa hiyo wapige kelele, wapige majungu, wafanye nini, wafanye nini, bado walimweza huyo Mavoko. Umeelewa? Sio kwa kile chuma kile. Kile chuma mbona bado wataumia sana sana ini. Na sisi tunawaumiza kuna kazi mzuri. Sisi hatupigi kelele. Sisi tunapiga nyundo. Tunapiga madini, yani tunatema vitu hatari kiasi kwamba hata mtu akisikiza anajua yes, huyu Konde. Huyu Konde. Mtoto muda mfupi tu hapa amesubutu kufanikiwa kwa muda, yani kwa nafasi kubwa. Lakini watu wazima ambao wana hela zao, wana maisha yao, wanakuja kumchukia mtoto. Why? Unamchukiaje binadamu mwenzako? Alafu mtoto mdogo ambaye amesubutu kutoka sehemu kwenda kufanya maisha yake. Itakuwa muombe Mungu, mnyoshe kidole na yeye akafanikiwe. Au sio bana? Kama wengine walivyosapotiwa, kwa sababu hamna msanii aliyefika hapa bila kusapotiwa na mwenzie. Sawa? Hata hao mameneja, hata hao ma DJ, hata hao mapromota na kila kitu. Wako pale kwa sababu na wao walishikwa mkono. Si ndio? Kuna kipindi hapa Clouds, mi Clouds kwangu ni radio bora sana. Kwangu mimi Clouds ni radio bora. No. Nimeikuta na itakuwa bora kwangu. Ile ni dunia. Ile ni system. Hata afenani afenani afenani. ETV. Hata waandishi, ma DJ wao wanajua jinsi gani ya kupeleka kampuni. Sio unahojiwa eti ugombanishwe na mtu fulani. Unahojiwa hiki wanataka umzungumzie mtu fulani. Yaani ili mradi tu kugombanisha vitu. Wale wako perfect kabisa.
Ila masuala ya Harmonize kuhusu albamu watu waache. Watu waache kabisa. Sawa? Watakuja kufurahi endapo mjomba akirudi. Mdogo mdogo kwa nguvu za Allah. Wao wanatumia nguvu kubwa. Si mdogo mdogo kwa nguvu za Allah, kwa nguvu za Allah, kwa nguvu za Allah, kwa nguvu za Allah. Ndio zinawapoteza wale. Umeelewa? Ukitaka kuishi vizuri kwenye maisha, basi muamini Mungu. Umeelewa? Kwa sababu hata huyo shetani unayemwamini wewe, naye anamwamini Mungu. Na hata huyo mganga unayemwamini wewe, naye anamuomba Mungu. Sasa sijui una Mungu gani ambaye unataka kumdidimiza dogo. Wakati Mungu ni huyu na ameshafanya hivi, kashanyoosha. Ndio maana sisi hatuposti, hatupigi kelele, hatuweki wazi mali tunazomiliki, hatuweki wazi kila kitu ambacho unakijua wewe cha Konde Gang kiko kwenye cabinet kwa mipangilio. Sawa. Sasa wamwache dogo. Ametoka hapa ameenda Ulaya, umwambia hajalipa kodi. Hivi we mwandishi wa habari, kwa mtazamo wako, kama kweli una akili timamu, unaweza ukashauriwa ukaambia bana Konde Boy ameshindwa kulipa milioni 150. Inakuja akilini? Waache maneno, wafanye kazi. Umenisoma? Tena waache maneno au machao waache maneno. Ndio maana hata sasa hivi hawana chochote. Wamebaki wakilala wakiamka kazi ni za Harmonize. Wakilala wakiamka wamfurahishe bosi wao wamzungumza Harmonize. Wakinywa chai basi wamzungumza Harmonize. Wakila biriani Ijumaa wamzungumza Harmonize. Wakienda redioni wamzungumza Harmonize. Kwenye mitandao Harmonize. Yes, na sisi tunapenda hivyo. Mara nyingi watu wa huku tunapenda kuzungumziwa, tunapenda maadui. Lazima tunatoboa hapo kwenye maadui. Tunapenda kwenda kuzungumziwa, tunapenda kunyanyaswa, tunapenda kufanya kila kitu ambacho wao wanakiamini. Lakini sisi ni huyu Mungu basi. Kwa hiyo wanatakiwa watulie mkao wa kula. Watoe albamu sasa hivi. Si mbovu hii. Wakandamize waue kabisa kama wao wanaume. Ila unajua hapa tukitoa albamu tu inawezekana hapa ndio tukazidi kumpiga teke chura kama alivyompiga mwanzo teke. Au sio bana? Na sisi ndio tunapendaga hizo swaga. Kwa hiyo piga kelele sita tumefika hatua. Piga kelele chwa tumepiga hatua. Sasa wao wanazungumzia albamu. Sasa hivi sasa eti nataka tutoe albamu ya lege tu.
Lege tu.
Ndio watajua tumeigawa lege tu. Na tutashirikisha Wanyamwezi kama wote. Lege tu albamu mzima. Sasa sijui utazungumza nini sijui. Au sio bana? Kwa sababu hata kama ukitoa single tu, lege tu. Kwani si albamu? Albamu ya Stone hapa amekanyaga kanyaga, au sio bana? Mwisho wa siku lakini bado dogo anapita. Kwa sababu watu wamempokea na wanajua huyu sasa hivi anaanza na anataka awe juu kama mtu mwingine. Ile pale mdogo mdogo. Lakini kama ingekuwa mwingine washakanyaga kanyaga, lakini mwisho wa siku akaona aibu baada ya maneno yetu haya. Ah, hivi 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 mara yani mara anamwatakia. Yani wanamdukua dukua any time. Msanii mkubwa na machawa wao. Au sio bana? Msanii mdogo akitoa albamu wamechungulia. Nyimbo ikitoka wamechungulia. Haya, tuone nyinyi basi ambao mnaimba mziki ndio chomoa, chomeka, chomeka, chomoa, mguu juu, mguu ndio kwa mpalanga, mguu uende sijui wapi sijui. Sasa hizo nyimbo. Wasanii wakiimba nyimbo mnawapoteza. Wanajifanya kila msanii rafiki yao. Wala waongo. Wanawala kisogo tu. Ndio maana Harmonize kuna hata bora afute fute na mambo yenyewe. Anaona kila mmoja afanye mpango wake. Unilishe wala univeshe. Kila mmoja afanya unidai sikudai. Yeah. Kwa hiyo kila mmoja afanye mambo yake. Tusiishi kinafiki kinafiki. Na ni bora umchane mtu live kuliko kukula kula kisogo. Tunapoteza na muda tu. Ushanielewa? Kwa hiyo nawaambieni upande wa pili, tufanye kazi. Kama mmeona albamu ya Alikiba mzuri, basi nanyi mngetoa albamu yenu. Lakini kama Alikiba alitoa albamu mnasema mzuri, afu mnawatuma watu sasa ambao sasa hivi tunashangaa kwa nini wapo kwenye mitandao wanaongea hivyo vitu. Si muongee wenyewe. Haya, albamu ya Konde Boy mnazungumza haiko sawa. Toeni ya kwenu kipindi hichi
Tuone.
Tuone. Tutajua hizi tatu ipi bora. Na tutajua namba 1 nani, namba 2 nani. Mama yangu atoe sasa hivi. Sio awaambie ambie watoto watoe nyimbo za ajabu ajabu, mwisho wa siku anawadhalilisha, anawapoteza kwenye ramani tu. Kisa Wasafi. Mungu ndiye anapanga kila kitu. Akikuinamisha akakuinamisha, akikutoa amekutoa. Akikuleta duniani amekuleta duniani, akikutoa amekuchukua. Hiyo haipingiki milele. Mengine haya mambo ya dunia tu haya. Tunadanganyana hapa.
Au sio bana? Lakini tufanye kazi. Acheni maneno maneno, acheni umbea umbea, acheni kuwatumia watu wakishakunywa gongo zao na keivanti zao wanalopoka tukawaandishi. Acheni hayo mambo. Iko hivyo.
Bwana Manager Dingano, kama umeongea vitu vingi sana hivi, kama umemaliza zote kabisa. Hii tuseme Harmonize waachane naye kabisa.
Wakiendelea kutufatafata, mwisho wa siku watatutukana zaidi ya hapa.
Zaidi ya hapa.
Wataendelea kututukana zaidi ya matusi ambayo tunayavaa sasa hivi. Kwa sababu sisi hatujui kurudisha. Sisi tumefundishwa ukipigwa kofi la kushoto wewe nenda. Basi, kwa sababu hata kama ukimrudishia mambo yanakuwa mengi. Ndio tulivyofundishwa. Kwa hiyo kama wanahitaji watutukane tena zaidi ya hapa, basi waendelee kutufuatilia. Maana sisi tunalala, tunaamka, tunaimba nyimbo nzuri, tunafanya kazi nzuri za kuaminisha wao watutukane. Sisi tutukane. Si kazi tu hawalali. Kazi tu hawaendeshi magari. Kazi tu shida kule. Kazi tu wanagombana. Kazi tu maneno kibao. Kazi tu kazi. Darasa alishaongea. Kazi tu kazi. Usipige pige kelele. Hii sio sehemu ya kahawa. Yaani kazi tu kazi. Sasa kelele za nini? Haya, ajazi, ajazi, ajazi. Wewe umeenda huko huko. Umemjazia nani? Unachukua show za bana unapost. Fanyeni kazi bana. Kidogo kikubwa sisi tutawasupport hivyo hivyo. Kidogo kikubwa tutawasupport hivyo hivyo.
Bwana, shukrani sana Manager Dingano, tumezungumza mengi. Huyu ni Manager Dingano, manager ambaye ana moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni. Ukivuka tu Kigamboni upande wa pili, ukiwa kama unaelekea Mji Mwema, utakutana na saluni kubwa inaitwa VIP Barber Shop. Unaweza ukapita hapa kuja kufanyiwa mambo fulani hivi, kunyolewa, lakini pia huduma zote unazoziona hapa zinapatikana. Ni saluni kubwa sana Kigamboni, VIP Barber Shop. Ukifika hapa ulizia Manager Dingano ndio nani, utaletwa mpaka hapa. Asante sana mzee wangu.
Shukrani.